Na ambao unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV tarehe 7 za mwezi wa 5 2026, ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, Kigurwe, Biriba, adui apata cha mtema kuni. Biriba, kamanda Meshake ahitaji wazalendo kuungana ili kumngoa adui M23. Kinshasa, Rais Felix asisitiza kuwa Wanyamulenge ni Wakongomani. Ungana na sisi kupitia Mwangaza TV ambako utaendelea kukutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile usikose kushiriki kupitia Operation Saidia Muzalendo. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu ni kuendelea kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV pia na Mwangaza TV. Tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira ndani ya pleni ya Ruzizi ambako Kigurwe Biriba adui M23 apata tabu sana. Mapigano yalianza tokea hiyo tarehe 5 majira ya usiku na kuja kuamkia tarehe 6 ambako yalikuja kukamilika majira ya jioni, wakati magaidi wa M23 walivyokuwa wanajikusanya katika hayo maeneo. Kwa upande wa chini ya Sange Biriba, wazalendo waliweza kujiimarisha vizuri na kukabiliana na magaidi wa M23. Baraka1 TV kutoka kwenye uwanja wa vita tuliweza kuzungumza na kamanda Dawa ya Panya na maongezi yetu yalikuwa kama yafuatavyo.
Namo afande, jambo.
Jambo sana ndugu.
Na pole sana na majukumu ya siku ya leo. Tarehe ngapi? Tarehe 5, 6 za mwezi wa 5.
Tarehe 6. Ndio.
Majukumu yalikuwa ni makubwa sana. Watu walisikia milio ya risasi tokea asubuhi. Nini kilitokea?
Ndio population ilisikia mamilio ya risasi. Ilikuwa ni mapambano kati ya sisi wazalendo na wa M23 na wakuu wetu wa FARDC wenyewe walituapuye kwa kazi tulikuwa tunafanya kwa siku ya leo. Naweza kusema mapambano ilianza ni jana ni 5, ndugu journalist. Mapambano ilianza ni jana ni 5 vers 23h ndio mapambano inaanza. Si ilikuwa sasa vile tunachokozana parce que tuliona adui jana alikuwa matangazo ya kusema tushambulie. Inafika 23h vile tunampima kumshtula kidogo, anapima kujibia. Sasa alijibia, tukasema sasa anajibia ni sasa ya vita hii. Tukafaa sambla ile 23h si mpaka ine, tukafaa sambla ya kusema tukale kwanza kimya, tuangalie tendance yake ya adui iko napenda aende wapi, puki akuya atake angalia namna kamata Uvira. Basi tukaona tusichunge atuatake ile 3h 2h tunaanza moto, ndio moto atufikisha hadi saa hii. Tunaweza kusema saa hii hapa tuko tukiangalia kwa saa tuko 19h32 minutes, ndio saa yenyewe tunaweza kusema risasi inakuwa na miaka moja ku distance.
Na hayo mapambano kiujumla yalifanyika maeneo gani na maeneo gani haswa haswa?
Nawaza mapambano ilikuwa fasi yote, ila mapambano ya nguvu ilipiganiwa ni hapa Kigurwe. Ndio kulikuwa kabisa mapambano ya nguvu na M23 ilipoteza vraiment batu. Ni ile tu hatukuwa tuna ile mwanya kusema tufike ku maposition yabo na tukamate maimage. Na waza wenyewe walikuwa sur terrain, baliona kila kitu kenye kinafanyika.
Na colère yenyewe tulikia kufanya hapa magharibi hapa, uona huku Kiguru sisi alipoteza population yao, poteza kwanza basoda yabo, balirudia directement population, baliua bajene wenyewe wanavala magodio, wenyewe wanavala magodio juu ya kamvula na baridi, bakamata na image kusema kama banatua si bazalendo.
Mm. Mm.
Mais kwa kweli wa Mungu M23 anapoteza maisha iko tia Kiguru.
Mm.
Muafya ya Kabunambo Kibirizi ni calme kabisa, mkubwa nani General Meshake ndo anakontrole kule, na alibatokotesha mbaya sana, alibatokotesha kule mbaya sana adui mpaka anafichama mandaki, anatutumia hata message kutuambia msio na mashaka kule na sio tunawapimisha hapa sasa, basi kufichama wote mandaki akuta mwenyewe anaonekana tena, ndio hivyo.
Mm. Mhm. Na tukichukulia kwa upande sasa wa maeneo, bado mpo katika maeneo yenu yale yale ama mlisogea mbele kidogo?
Hapa tungaliki tukiangalia Kiguru gisi kwa entourage ya Kiguru na maposition vile tungali tunajiplace, hatuyakuwa stable parce que kila mtu iko matendance ya vita.
Mm.
Unajua kama na hii vita tukingali tuko maibu siku hatuyajipositionne be kusema ke adui kale hapa na sisi tukale hapa, hatuyakuwa kila mtu uko na place yake kwa saa hii.
Mm. Mm.
Ule mwenye atakuwa na akili ndio atakamata place ya munene, ule mwenye atakuwa na akili kiloko atajikuta swata ni akamata nafasi ya kiloko, parce que kila mtu hapa iko na matendance ya vita. Sote shie tunaanza tena saa hii, si kesho usubuhi sote tunalamkia tena hapo usubuhi tena tunaanza na yamo tena. Ndio idée parce que sitakwambia ndugu journaliste kusema adui anasimamia hapa na sisi tunasimamia hapa. Hapana. Benye bako Kabunambo adui iko pale pale mandake yake akubouger. Huku hivi ndio kwenye alibouger parce que ni vita kabisa, zozano ilikuwa mingi sana huko Kiguru. Vita kabisa ya bien. Ya bien kabisa.
Kwa hiyo tunaweza kuwa na matumaini kusema kwamba Kigurwe, wazalendo mmeingia ndani na mmegawana Kigurwe mara mbili, wao wako upande wa Sange na nyinyi mpo upande mwingine.
Ndio hiyo. Sisi tuko tunapenda kwa siku hivi sie sasa tuko humu Kiguru, tuko tunalite tuangalie kama tutaidhibiti yote en general, hivyo batoke hapa place kwa wanawakia nako batoke.
Mm.
Ndio maana nilisema atuyajipositionne be parce que tuko tunaviser tuangalie kama tuientoure tu yote tuikamate ibake yetu, hivyo babake hapo mwa distance. Unaona ndugu journalist, parce que tunawindana saa ishi wote tuko tunawindana humu saa hii, tuangalie nani mwenyewe atabakia na nafasi ya mnene.
Na ndio, na kuhusiana na hili swala ambalo umelizungumzia, umekanusha kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mauaji ambayo M23 imefanya kwa raia, huku wakiwapachika makosa kwamba wamefanikiwa kuwakamata wazalendo. Hili swala liko na ukweli gani ndani yake? Maana pia umeligusia hapa katikati.
Ndugu journaliste, tunaona vita yenyewe tuko tunapigana na mudistance huku kotea huku si bazalendo kotea kule ba nani ba M23.
Mm.
Kama mko mnapigana pa kusema urekupere mwenzako sote ulimutia katikati unamkamata mateka ndio unapata koro yake. Ni kama tuko ku distance kupata koro yangu mie mtu na mimi mzalendo nakufa.
Mm.
C'est comme si unanipiga unanirepousse kwa bale benye banakuwa repousse pale kwenye ulipiga watu kulilala maiti ndio unaprofite image na wewe una avance kwa mbele.
Mm.
Sasa hii ya maiti yenyewe inajitokeza tu population tu paf, bakamate tu maiti waweke population aseme hapa ni wazalendo wenyewe wanakufa.
Mm.
Ndio ndugu journalist, ni habari ya bongo sana. Ndio maana nilianza kanusha kwa sababu nisha kupata na message inatokea kwa ndugu yetu Bafulero wenyewe banaongea Kifulero, banajiita ni Bafulero na kisha banafanya na lugha ya Kifulero mujina ya wazalendo aseme bangana namna ya sie kurekile uswati tuangalie tu namna hapa hakuna mwae tunaenda kuzika wenzetu.
Mm. Mm.
Mtu Mfulero mwenyewe kwa manipule na M23, ndugu journalist.
Kuna
Unaona ile message pale mimi naipata ndio mimi naanza kukanusha.
Kuna ujumbe mwingine ambao uko unatembea wa Kifuliru hivyo hivyo unasema kwamba kama haya mapigano ya Kiguru yalifanyika ni wazalendo walikuwa wanaenda kuiba na ni mbuzi na kondoo za raia, kisha ndo hawa wahuni wakaja kuintervenir. Hii swala liko na ukweli gani hapo kati yake?
Ndugu journaliste, sisi wazalendo, unajua unawaza population yetu, unajua kama mzalendo Haiko kila mzalendo ndio mwenye anaanza kuishi kuwizi kisha na uresiste waanze pigana vita ya 2 heures du temps pour que mtu aende kuiba na kisha wengine wazalendo bakamatie kwa général wataanze vita. Ndugu journalist, Kabunambo kuliwaka moto leo. Eske ni watu ya Kabunambo walitoka kwenda kupigana vita kule chini? Kwenda kupigana na kukia kupigana huku Kiguru. Sisi wenyewe tuko Kiguru, basidanganye population kusema kwamba tulienda iba kwa mtu. Ni sie ndo tulianza kuwapiga ba M23 kuona tentative yabo yenyewe walikuwa nakuya kufungula njia ya Uvira. Ile ndio habari ya kweli, ile isikuwa ni habari ya bongo kwanza kusema ngombe. Ni bongo tupu ndugu journalist. Ni habari ya uongo vraiment. Vita ilianza ni busiku. Ile busiku kama ni masasi ya bwizi, hakuna mzalendo mwenye anaweza enda mwakili ya bwizi na kisha uanzie kwa vita. Muresiste kuanzia busubuhi hadi sasa tuko muvita, tuko ndo mupozi. Na FARDC bapuye na maminisho kiloko. Kisha watasema seme na bajenerali wanaweza mnasikia baadhi ya bajenerali wanasema tuko muvita. Kisha vraiment population yetu ifo ifunguke akili sana, jue kama M23 kumtafuta njia nyingine. Unaona ndugu journalist,
Hayo mapigano yamewaweka katika wakati mgumu raia wa Uvira. Una ujumbe gani kwa raia wa Uvira?
Ujumbe wangu kwa raia ya Uvira, kama sisi wazalendo tulijitosha kufia nchi, ni kuambia wa ndugu zangu tushikamane mikono, politike ya huyu na huyu tusiingilie katikati. Tunalomba mashauri yenu, tunalomba soutien yenu, tunalomba ndo nguvu kenye mtayua. Adui alikamataka Uvira na katoka Uvira kwa risasi, alikamataka Uvira kwa risasi paske tulizidiwaka nguvu mu plan, tunafanyishiwa traizo bakatushinda. Me alitoka tena ni kwa risasi, tulimupiga na yeye akakamata nini akakimbia. Sasa ni kuambia population yetu, unajua mtu kama wanamuiba anayuaka kuchunga makuta mfuko mzuri kama wanamuiba vile batuchokozake cha kwanza ambao tena kuchokoza ya pili na bata kamataka Uvira. Population yetu ifanye makomerse yabo pasipo probleme yote, baweke tu roho fasi moya. Bandugu wenye bako Kiliba, Kawizi, fasi yote kwenye mnayua muko control yetu si wazalendo, msio na mashaka yote ile, mutuombee tu Mungu, hii vita tutaimaliza sans problème. Malgré population wanaanza kutia mambo ya politike huko, na mtu mwenyewe iko nalamuka tu kwake anaanza kuongea mambo ya politike, oh masiselefe, oh nini, ni mambo ya vita. Kama unapenda ujue vita na wewe pia kamata silaha ujue vita iko naenda hai. Basi kama ukamati silaha usikale mambo ya commentaire ya silaha wala ya vita, ni kazi bure, ni kazi bure. Ndugu zangu wa population yangu ya Uvira, ni kuwaomba tu sana mkwe chonjo na mko na muombe Mungu sana. Hii vita haina hakuna cha nguvu hapa. Asante sana ndugu journalist.
Okay, asante sana na kushukuru kwa muda huu.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko Biriba, huko Kigurwe ambako magaidi wa M23 wameendelea kudanganya na kujaribu kuyumbisha upepo baada ya vipigo ambavyo walishuhudia. Tubaki tu hayo hayo maeneo ya pleni ya Ruzizi na tupande kwa upande wa juu Kabunambo pamoja na Biriba ambako kamanda Mishake hahitaji wazalendo kuungana ili kumngoa adui M23. Wakati Biriba moto ukiwaka na Kigurwe pia moto ukiwaka, kwa upande wa juu Kabunambo maeneo ya Biriba, kamanda Mishake anawahitaji wazalendo wengine ambao bado wanapatikana katika jiji la Uvira na sehemu zingine kuweza kutoka katika hayo maeneo na kwenda kuungana huko kwenye uwanja wa mapigano, lengo likiwa ni kumtwanga adui ambaye ni M23. Baada ya mapigano yaliyofanyika huko Kigurwe, kwa upande wa Biriba nako vile vile magaidi wa M23 walikula kipigo kitakatifu kutoka kwa wazalendo, na kama anavyosimulia kamanda wa mapigano maeneo ya Biriba Bwana Mishak.
Force ya wazalendo bako hapa Biriba kabisa, wanakaba hapa unité spéciale, coordination zote za wazalendo zenye ziko tuko hapa. Wazalendo mwingine ya Biriba tunaendelea kuikaba na tulisha determine kama hatutatoka hapa.
Na tuko tu hapa mwisho na mwisho, hatutatoka hapa Biriba. Adui alijaribu kutuatakia asubuhi, akajaribu kututingiza, kwa saa hii kumetulia kidogo, adui alishakimbia. Na sisi tunakuwa hapa Biriba, kama unaona watoto wote wako hapa Biriba. Na
Chika Bunambo.
Kabunambo ndio tuko pembeni ya Kabunambo.
Kumanteni tuko. Siku manteni tuko.
Tuko Kabunambo kuma antenne pembeni yote tunakaba, wazalendo tungali hapa. Ule mwana anasema kama adui iko Biriba, hakuna adui Biriba, ni wazalendo ndio wako Biriba. Force zote ziko hapa zenye ziko déterminées kupambana.
Ndio.
Na tunaita wengine wote
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
mwenye anayua kama ni mzalendo iko juu ya kupambana vita, haiko juu ya maneno. Hakuya hapa mshamba la vita kwenye tuko saa hii. Leo ni mercredi le 6 ya mwezi wa 5. Tuko déterminés kubakia hapa kufro, kubakia operation.
Na 16h30.
Na wale nyako wanasema se ni
16h30.
16h30.
maneno tu, maneno tu, hakuna maneno. Ni 14h31. Hakuna maneno. Wazalendo tungali hapa Biriba, adui ndio yuko itope hapa. Akipiga risasi tunamkadiria, tulishapanga kazi. Biriba ndio kwenye tuko sie wote, MRPDP viva, MPDAC viva, CCDIC,
CCDIC,
FABB,
FABB Biloze Bishambuke, CNPSC ya
CNPSC ya Kutumba.
CNPSC.
Kutumba, tangia busubuhi tuko tunawasha moto hapa Kigurwe yote huku yulu kwa barabara, tuko tulishafunga mire na tunaendelea kupiga adui.
Tuko tu hapa kabisa.
Adui hana nguvu na activités zote ziko, hakuna shida yoyote ile.
Okay, mamoto ziko napita.
Yetu tunaomba tu wengine wenye wako juu ya kupambana vita,
Wakuingizana mzee.
wengine wenye na bako déterminés juu ya kupigana vita bakuya hapa baache boga. Sie bamoya hatuna boga. Tuko tunaenda ni njia ya Sange.
Njia Sange ndio ikabunambo ile batoto yetu bako kule.
Hakuna tatizo yoyote.
Banafunga njia yote mzima.
Hakuna tatizo yoyote, tuko déterminés kufika paka Bukavu. Hii njia hii barabara tuko hapo. Tuko hapo ni mwingine yetu. Inaweza kuwa huzuni kuona aseme jeshi wa FARDC mwenye ulongo ase hatatoka hapa pite hapa afike Sange. Jeshi wa kizalendo aseme yeye ule ni mzalendo hata pita hapa afike Sange. Sasa huyu adui mwenyewe iko hapa. Eske hii ni mwingine yake ni mvamizi. Sie tuko objectif yetu ni révolution populaire pour la défense de la patrie. Tunajirévolter kutetea tu nini? Udongo.
Kiongozi, unawaambia nini wenzako wa jenerali wazalendo ambao hawayafika huku kwenye uwanja wa mapambano?
Naambia wenzetu bashahari wazalendo, mimi Meshake niko hapa. Asego wa Bwana Samson Karegea iko hapa.
Komanda secteur wa Ngoma Nzito ni mimi.
Komanda secteur wa Ngoma Zito iko hapa. Na hapo naona mlima kaza adui zile.
Rukumeta iko hapa.
Kaza adui zile filme uoneshe watu wasiko wanasema aseme Biriba kulisha baniwa, hapana. Kazi ile za adui zile zote.
Saa hii tuko pa Biriba na tunaanza jielekeza mpaka Kabunambo. Unawaambia nini raia wa Uvira, tutegemee nini?
Kabunambo kwa saa hii adui mwenyewe alikuwa hapa kwa matene, wanajongea nyuma, wanaogopa. Tunaambia raia ya Uvira itulie. Kabla sie watoto yao tungaliki huku mbele. Na jeshi la taifa liko juu ya kulinda raia na mali yake. Na wazalendo wako juu ya kulinda raia na mali yake. Maanake raia itulie, ijue kama kabla sie tungaliki hapa Biriba. Kabunambo ndio hii matene. Bilimeonesha watu wakiwa wanasema aseme kuko wongo nini, aseme ni mamontage, aseme nini, aseme hapana. Onesha watu maantene zile na onesha watu milima kwenye adui anajificha maandaki. Maanake adui ni moga, ni moga. Hivi hauwezi muona hivi. Wote wanaingia ni mashimo tu, ndio wanaelekeza masilaha zao kushambulia, ile ni boga.
Saa hii kwenye uwanja wa vita mko mifuma ngapi kwa sasa?
Sasa hii mivuma yote yenyewe iko hapa, coordination ya CNPSC iko hapa, Bwana Alexi Dunia watu wake wako hapa, unité spéciale yeye naongozwa na kamanda Ngoma Zito na Ade Miloge wa unité spéciale nimeshake tuko hapa, na wengine walienda ngambo ya chini na wengine wako ngambo ya yule. Na mimi niko mkatikati ya barabara, hatuogopi, tuko déterminés kufa juu ya mwingine yetu.
Yaani raia wa Uvira tuwategemee kama nyinyi mnapenda kupiga nini adui?
Raia wa Uvira wategemee ushindi kutoka kwa watoto wao na jeshi la taifa. Hakuna kitakacho tuzuru. Tukufe tupone ni juu ya mwingine. Tulijirévolter ni juu ya mwingine. Hatukujirévolter juu ya wengine.
Huko nazidi kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka 1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga na ni tarehe 7 mwezi wa 5 2026. Vile vile matangazo yetu tunafuata kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Central pamoja na East Africa.
na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini, Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Buto, Tobiondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arwin Nkisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Shaki Baguma kutoka Uganda, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo tuingie jijini Kinshasa ambako Rais Felix asisitiza kuwa Wanyamulenge ni Wakongomani. Akiwa live na waandishi wa habari ndani ya jiji la Kinshasa na kutokana na maswali kadha wa kadha aliyoulizwa, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amesisitiza ya kuwa hatovumilia na hatokubaliana na wale wote ambao wanaendelea kuwakosea Wanyamulenge, akidai kwamba Wanyamulenge atazidi kusema kila siku kwamba ni Wakongomani na wanastahili kupewa haki na heshima kama wanavyopewa makabila mengine, na vilevile akisisitiza ya kusema kwamba Rwanda na wahalifu wake ndio wanachukia wanapowaona Wanyamulenge na Wakongomani wengine wakiwa kitu kimoja, maana furaha ya Rwanda ni kuona Wanyamulenge wanaendelea kujenga chuki dhidi ya Wakongomani wengine, lakini Wanyamulenge ni Wakongomani. Huyu hapa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
L'ai dit, c'est comme si je savais que c'est comme si je savais que vous alliez poser cette question, mais je l'ai dit avant, en temps non suspect. J'ai parlé de cette manipulation rwandaise via les Red Tabara qui consistait à taper sur la communauté Banyamulenge et faire croire que ce sont les communautés... Non, mais je cherche les Maï Maï, mais je cherche les noms des Fuliro, les Bembe et tout ça, qui faisaient ce genre de choses.
Les autochtones, communauté locale.
Mais c'est justement ce qui explique ce côté cynique de cette politique. Je ne vais pas citer les noms, mais j'ai eu, en tout cas, à faire part récemment, tout récemment, à l'un de ceux que vous avez, dont vous avez cité le nom là. Il y en a un à qui j'ai écrit un message salé pour lui dire ces choses-là, il soutenait une cause cynique contre sa propre communauté. Et il faisait croire, il crie au voleur alors qu'il sait qui est le voleur. Et je sais pas, c'est tellement bas, je n'ai même pas envie de commenter ça. Je préfère laisser ça. Mais croyez-moi, nous sommes en train de faire des efforts pour amener la paix. Et c'est peut-être ici l'occasion de le redire, et je le redis encore haut et fort. Les Banyamulenge sont nos compatriotes congolais. Je ne tolérerai pas qu'il y ait de la discrimination sur cette communauté. Je la défendrai comme je défendrai toutes les communautés de la République démocratique du Congo de la même manière. Je viens d'ailleurs d'envoyer un de mes conseillers, mon chargé de mission, qui est Munyamulenge. Moi, j'ai un Munyamulenge dans mon cabinet, qui revient de mission, une mission périlleuse. Et il est allé, je crois que vous avez dû voir ça à la télévision, parce que moi, je l'ai vu à la télévision, aux infos. Il est allé à Bibokoboko, dans les hauts plateaux. Il est allé à Baraka. Il est allé, j'oublie l'autre partenaire, il a rencontré toutes les communautés. Banyamulenge, Bembe, Fuliro, les Bashi, tout ça.
Bafuliru, Bavira.
Il les a mis ensemble. J'ai vu les images. Il les a mis ensemble, il leur a prêché la paix. Et il y avait même là un de ceux qu'on dit, qu'on donne comme un anti-Banyamulenge, etc., le fameux Yakutumba. Yakutumba était là. Lui aussi, il a donné un message de paix. Donc il y a un espoir qui renaît dans cette partie du pays que seul le Rwanda est mécontent de voir. Le Rwanda et ses supplétifs que vous avez nommés là, qui sont, eux, chargés d'agiter justement cette paix, de la bouleverser, de la perturber, pour que le massacre des Banyamulenge continue et qui puisse le justifier. Vous vous souvenez, lorsque nous avons repris la ville d'Uvira, une manipulation avait été faite pour que tous les Banyamulenge vident les lieux et qu'on brandisse cela Comme un prétexte pour dire, vous voyez pourquoi on fait la guerre? Parce que les Banyamulenge sont maltraités. Dieu merci, beaucoup sont restés, j'ai donné des instructions, on ne touche pas, on n'a pas touché, et aujourd'hui, ils sont contents. Et chose bizarre, ceux qu'on avait entraînés dans des manipulations sont en train de demander à rentrer à Uvira. Mais ils sont prisonniers. On les a gardés prisonniers de l'autre côté parce qu'ils ne veulent pas qu'ils retournent. Donc vous voyez que cette guerre, c'est une guerre qui nous a été imposée pour d'autres raisons. Cette haine entre les communautés, elle a été suscitée pour justifier certaines choses. Et donc, ça, je ne peux pas l'accepter. Je me battrai jusque à ma dernière énergie pour mettre fin à ça et permettre aux communautés congolaises de vivre en paix. Parce que c'est ça qui est notre vocation. Le Congo a toujours été un pays de paix. Ces choses-là, nous ne les connaissions pas. Nous, quand on grandissait, on a grandi avec des amis Banyamulenge et autres. On ne connaissait pas ces choses-là. Moi, j'ai su que j'étais Moulouba du Kasaï que quand j'avais plus de 10 ans. Et même pas dans des conditions de discrimination, mais parce que, bon, lors d'une fête ou je ne sais quoi, des gens, les chantres et tout ça, hein, ils vantaient la culture Luba et c'est comme ça, on a, ah, non, tiens, c'est chez nous ça. Donc, moi, j'ai jamais vécu dans cette haine. Jamais. Je ne sais pas ce que ça veut dire, ça. Surtout quand on est entre Congolais, je ne peux pas haïr un autre Congolais uniquement pour ses origines. La preuve d'ailleurs que ma femme, elle est de l'Est, donc c'est vraiment dans notre famille qu'on est tous comme ça. Aucun de mes frères n'a une femme Luba, aucun. On a tous des femmes de la République, des Congolaises, voilà. Donc, vraiment, c'est vraiment des choses que je combats et je combattrai toujours. Alors, elle a posé la question.
Sur l'Mbororo, la présence des Mbororo et puis sur le départ des troupes rwandaises.
Les Mbororo, pour les Mbororo, maman, apaisez-vous, le VPM intérieur avait reçu mission, je crois, je ne sais pas s'il peut nous dire deux mots sur ce qui a été fait quand je vous ai demandé de mettre une commission en place et de savoir ce qu'il y a. Allez-y, dites-nous en deux mots, rapidement.
Merci, Excellence, Monsieur le Président, pour la parole. La commission est prête, elle est fin prête. Nous avons fait la demande des fonds. Vous avez ordonné au ministre des Finances de libérer les fonds. Je crois qu'avant la fin de la semaine, s'il peut le confirmer, les fonds seront mis à disposition. La commission va se charger dans un premier temps de se disperser dans les 4 provinces concernées par la présence des Mbororo.
Nord et sud du Bangui compris.
Nord, Sud Ubangi, Haut-Uélé, Bas-Uélé, pour les identifier, les recenser, les personnes et les bêtes.
Okay.
Et la commission est composée, elle est multiservice. Ministère de l'Intérieur, ministère de la Défense, ministère de Pêche Élevage, Santé et les services de sécurité. Ceci nous permettra d'avoir les statistiques et l'identification des différents sites. Et par la suite, comme vous l'avez demandé, nous allons organiser un forum ici à Kinshasa qui va nous permettre de dégager la politique nationale sur la gestion des populations en transhumance présence en République démocratique du Congo.
Oui.
Merci.
Alors, ce phénomène, maman, il faut aussi expliquer que nous ne pouvons rien contre ça. C'est une résolution des Nations Unies. Les populations transhumantes, on a l'obligation de les recevoir. Mais nous n'avons pas l'obligation de subir leurs lois. C'est ça que nous voulons juguler et mettre nos populations à l'aise. Parce que leurs bétails vont brouter les propriétés agricoles de nos compatriotes et c'est ça qui génère des conflits. Donc nous sommes en train d'y travailler. Je crois que ça va aller. Et la dernière, c'était...
Le départ des troupes rwandaises de nos territoires.
Bon, ça c'est encore ce que je disais tout à l'heure. Il n'y a que Dieu qui sait ce qui va se passer. Ce qui est vrai, c'est qu'ils continuent de renforcer leur position. Je crois que vous le voyez même à travers les réseaux, mais en tout cas les renseignements que nous recevons, c'est qu'ils continuent à renforcer leur position. Nous le faisons constater évidemment à la communauté internationale d'une part, et d'autre part, nous prenons les dispositions nécessaires pour parer éventuellement à toute aventure qu'ils oseraient mener. Nous attendons.
Na baada ya taarifa hizo ambazo unazisikiza, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 jioni.
Mengine.
Bye bye.